Rais Dr. John Magufuli amesema Afrika ina kila sababu ya kuamka na kushirikiana vilivyo kukabiliana na tatizo la upotevu wa fedha, ikielezwa kwa mwaka hupoteza kati ya dola za Marekani trilioni 1.4 hadi trilioni 2.5, ambapo Tanzania pekee imepoteza dola za Marekani bilioni 19 katika miaka 40 iliyopita. Amesema hayo leo Ikulu Dar es Salaam baada ya kukutana na Thabo Mbeki ambaye ni mwenyekiti wa jopo la ngazi ya juu lililoundwa na Umoja wa Afrika yani AU kushughulikia tatizo la utoroshaji wa fedha. Raymond Nyamwihula ana taarifa kamili.
Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amekuwa na ugeni wa Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, ambaye amefika hapa na kisha kujadiliana juu ya namna Tanzania inavyokabiliana na utoroshaji wa fedha katika maeneo mbalimbali ikiwamo kudhibiti rushwa na sekta ya madini. Katika mazungumzo yao wamerejea ripoti ya taasisi ya kimataifa ya Global Financial Integrity ya mwaka 2014 kuhusu utoroshaji wa fedha za Afrika inayosema kwamba Afrika imepoteza dola za Marekani trilioni 95 kwa miaka 50 iliyopita, hali iliyowashtua viongozi wa bara hilo.
Kikubwa hapa kinachotafutwa ni kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikipoteza hela nyingi. Nchi za Afrika zimekuwa, kwa lugha ya hapa, zimekuwa zikipigwa. Na katika ripoti ambayo ameitaja hapa ya GFI, Global Financial Integrity, ambayo nafikiri ni ya mwaka 2014, ilieleza kwamba Afrika kwa ujumla kwa mwaka imekuwa ikipoteza kati ya dola 1.4 mpaka dola 2.5 trilioni kwa mwaka, na reti ya kupoteza hizo fedha kwa njia za kidanganyifu ni by 9%. Sisi Tanzania katika miongo minne, katika ripoti hiyo hiyo tumepoteza bilioni 19 dola za Marekani katika miongo minne. Kwa hiyo katika Afrika nzima kwa miaka 50 iliyopita, kutokana na hiyo ripoti, imepoteza zaidi ya trilioni 95.
Kutokana na hilo, Rais Magufuli amesema Tanzania ipo tayari kutoa ushirikiano wa kutosha kunusuru rasilimali za Afrika. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Norway, Nikolai Astrup, ambaye amesema wataendelea kuunga mkono juhudi mbalimbali za maendeleo nchini, wakiahidi kutoa shilingi bilioni 127.
Mradi wa REA vijijini wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kusaidia kupeleka umeme vijijini. Na ndio maana hali ya umeme katika nchi yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri zaidi kutokana na fedha zingine zinazotolewa na serikali ya Norway. Lakini kwenye infrastructure, TANROADS kwa mfano imekuwa na mahusiano mazuri sana na Norwegian Public Road of Administration.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba na Balozi wa Norway nchini Elizabeth Jacobsen.